Wote wanaotutazama katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunanena nguvu zako na uwezo wako Jehova katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunapoingia kusikia neno lako Bwana, tunaomba utayarishe mioyo yetu, utayarishe mawazo yetu Bwana, ili tukuelewe na tukufahamu katika jina la Yesu. Asante kwa mtumishi wako Bwana anaposimama kuzungumza neno lako Bwana, ukamtumie kadri na mapenzi yako Jehova. Tunenee kwa sababu wewe ni Mungu. Acha neno lako likalete ukombozi, acha neno lako lilete uisho, acha neno lako lilete mabadiliko katika maisha yetu Jehova. Bwana, tunakutukuza, tunakuheshimu kwa sababu wewe ni Mungu. Baba, tunakupigia makofi na shangwe kwa yote umetutendea Bwana, na yale yote wakusudia kututendea, na ni katika jina la Yesu tunaomba haya yote tukiamini. Amen, amen. Ningependa tuweke mikono yetu pamoja tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu ili aweze kutuletea neno la Mungu katika jina la Yesu. Makofi jameni, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haitoshi. Jina la Bwana lisifiwe. Hiyo haitoshi. Praise the name of the Lord. Tupigie Bwana shangwe na vigelegele. Anastahili sifa zote. Anastahili heshima. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Mchungaji Jeremy Mwangi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amenilinda na kunihifadhi. Bado naendelea kumfurahia na kufurahia neema ya wokovu ambayo ameniletea. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenikirimia ya kusimama mbele zenu na hata mbele zake ili atunenee, maana yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kama vile mvua ishukavyo juu mbinguni na kuotesha chochote ambacho kiko kwenye mchanga, hivyo ndivyo neno la Mungu halitamrudia bure. Bwana Yesu asifiwe. Kabla yalitimize mapenzi ambayo Bwana amelituma. So ninashukuru Mungu kwa sababu yeye yuko tayari kutunenea na yeye ni mwaminifu. Tena nimshukuru kiongozi wangu mchungaji, my senior pastor Reverend Godfrey, kwa kunipa madhabahu haya leo ili niweze kusimama na kunena neno la Mungu katika jina la Yesu. Tumu appreciate mahali popote alipo. Amen. Amen, amen. Tena wewe uliye kwenye mtandao, ninakukaribisha katika ibada hii ya neno la Mungu, maana Mungu amekusudia kutenda mema katika jina la Yesu. Nina mke na watoto, na nilipokuwa nakuja kwenye ibada ama alipokuwa ananitayarisha aliniambia niwasalimie. Pokeeni salamu. Praise the name of the Lord. Tutaongozwa na neno la Mungu katika Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 kuanzia mstari wa 7. Tutasoma mistari mirefu kiasi, maana tutasoma hadi mstari wa 16 ili tusikie Mungu ni yapi anayo kwa ajili yetu siku ya leo katika jina la Yesu. Na ujumbe ambao Mungu amenisaidia ili tunene pamoja ni kuhusu how to deal with crisis in our lives. Ni jinsi gani tunaweza kabiliana na matatizo katika maisha yetu. Jina la Bwana lisifiwe. Mwathani arogocwo. Na tutasoma ama tutajifunza kutoka kwa mama mmoja ambaye tutasoma habari yake, ambaye alikutana na mtumishi wa Mungu na maisha yake hayakubaki sawia despite ya matatizo aliyokuwa nayo.
despite ya kukutana na changamoto katika maisha. Na kwa hivyo ningependa tusome kuanzia mstari wa 7, na Biblia inasema hivi: ikawa baada ya kupita kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, likamjia Eliya, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Mstari wa 13, Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Mstari wa mwisho, lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Tuseme amen. Jina la Bwana lisifiwe. Asubuhi ya leo Mungu ananena na sisi kama watu wa Mungu, na ujumbe ambao nimesema jinsi ya kukabiliana na matatizo tunayokutana nayo katika maisha. Tutajifunza mambo kadhaa ambayo itatusaidia, maana tuko kwenye safari hii ya imani, na ni lazima kama watu wa Mungu ama mtu yeyote tukutane na matatizo, tukutane na majaribu, tukutane na shida za kila aina, lakini tuna uhakikisho wa neno la Mungu. Yesu alipoenda aliachia wanafunzi wake ama akawaambia ya kwamba kama vile mimi nilishinda, hata nanyi mtashinda. Praise the name of the Lord. Tuna uhakikisho wa neno la Mungu, hatujui kushindwa, hata kama tutakandamizwa na matatizo, hata kama tutapitia changamoto, hatuwezi tukaisha, kwa sababu tuna uhakikisho wa neno la Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kwa hivyo nimekuja leo kwa neno la Mungu ili niweze kukujulisha mambo kadhaa ambayo utafanya kama mtu wa Mungu ili uweze kutoka kwenye matatizo unayopitia. Jina la Bwana lisifiwe. Hapa tunaona mama mmoja aliyekutana na mtumishi wa Mungu Eliya. Wakati mtumishi wa Mungu alitangaza hakutakuwa na mvua kwa miaka 3.5, na kwa hivyo mahali alikuwa ameenda katika maficho, kile kisima kikaisha maji, na kwa hiyo Mungu akamwamuru ya kwamba asikae pale, aweze kuenenda. Biblia imeonyesha ya Asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati mwanamke aliposikia maneno yale akasema, kama Mungu wako aishivyo, mimi sina mkate, nina unga kidogo na mafuta kidogo, na ndio maana ninatafuta kuni ili nijipikie mimi na mtoto wangu ili nikafe. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Ili nijipikie mimi na mwana wangu na tumalizike. Biblia inasema ya kwamba Eliya akaendelea kumnenea, akamwambia nipikie. Haleluya. Akamwambia nipikie, sema nipikie. Akimwira ndugire. Yule mwanamke alikuwa na kung'eng'ana ndani ya moyo wake. Haleluya. Lakini hakuwa anajua ya kwamba Mungu ametumana leo. Aliokosa kuona Eliya kama representative wa Mungu, na kwa hivyo akawa na kung'eng'ana katika maisha yake mpaka wakati alipokubalisha maneno yaliyonenwa na Eliya akayafanya. Jina la Bwana lisifiwe. Na jambo moja ambalo litakalotusaidia kukabiliana na matatizo ni ya kwamba we must have a good attitude. Lazima tuwe na mtazamo mzuri. Kwa nini? Huyu mwanamke hakuwa na mtazamo mzuri, maana alisema nini? Mimi nina unga kidogo, nina mafuta kidogo ambayo ninajipikia mimi na mwana wangu tule, alafu tufe. Huo ni mtazamo mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke alikuwa na mtazamo mbaya, na kwa hivyo neno la Mungu ama Mungu anatunenea kama tunataka kushinda na kukabiliana na matatizo, lazima tuwe na mtazamo mzuri. Ambia mwenzako kuwa na mtazamo mzuri. Muongeleshe, mwambie kuwa na mtazamo mzuri. Praise the name of the Lord. Ni kweli huyu mwanamke alikuwa na kitu cha kupika, lakini aliona akishapika huo ndio mwisho wake. Aliona kifo baada ya kupika unga kidogo aliyokuwa nao. Lazima kama mtu wa Mungu, kama unataka kushinda, lazima uwe na mtazamo mzuri. Mtazamo wako unadhihirisha unataka kuwa nani katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na mtazamo mbaya, inakuwa kama kizuizi cha kufungia baraka za Mungu zisiendelee kuflow katika maisha yetu. No nginya ũcenjie muonere waku, lazima ubadilishe mtazamo wako. Wewe unajiona nini? Unaona watoto wako nini? Your attitude can bring you victory ama defeat katika jina la Yesu. No nginya twĩtĩkĩre, lazima tukubalishe Mungu aguze mtazamo wetu ili tuweze kujiona kupitia neno la Mungu jinsi linavyosema sisi ni nani katika jina la Yesu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Unachoona wewe unakuwa hicho. Kuna wapelelezi waliotumwa na Musa katika Numbers chapter 13 verse 33. Walitumwa wakaenda wakapeleleze mji. Na Biblia inasema ya kwamba walipofika wakapeleleza mji. Wakapeleleza mji. Walipopeleleza mji, baada ya kupeleleza mji wakatokea na mtazamo mbaya. Maana walienda wakakuta majitu. Na Biblia inasema ya kwamba ati waliporudi kuleta ripoti, walikuja wakasema huko kuna majitu. Jina la Bwana lisifiwe. Kuna majitu. Na sisi kwao ni kama locust. Haleluya. Ni kama locust. Na hapa Kushinda katika safari hii. Wacha kuona kushindwa, ona kushinda. Wacha kuona kuisha, ona kuishi. Utangaze matendo ya Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mtu aliye na mtazamo mzuri ni kama Daudi alivyosema, mimi sitakufa, mimi nitaishi, nitangaze matendo makuu ya Mungu. Praise the name of the Lord. Hauwezi ukanena hayo maneno usipokuwa na mtazamo mzuri. Lazima uwe na mtazamo mzuri ili ufanikiwe katika maisha. Reta rega irogosho. Hallelujah. Alisema tulijiona nikato tuonire tuhana itono. Bwana asifiwe. Ona twamarora rĩ, naguo tuonire maratuona tuhana. Haleluya. Hata tulipoangalia tuliona wanatuona hivyo hivyo vile sisi tunajiona. Kwa hivyo vile wewe unajiona, hata hatuhitaji kupewa ripoti kuhusu wewe. Tutakuona tu vile wewe unajiona. Ukijiona wewe ni hohehahe, tutakuona mtu ambaye ni mdhaifu, mtu ambaye hana nguvu, kwa sababu huo ndio mtazamo wako. Badilisha mtazamo wako mpendwa, ili uweze kushinda katika safari hii. Mwanamke hakujua leo Mungu ametumana, kwa hivyo sifai kuwa na mtazamo mbaya, maana alisema tunakula mimi na mwana wangu alafu tufe. Praise the name of the Lord. Kuna watu wameua maisha yao kwa sababu ya mtazamo mbaya. Kuna watu wamemaliza karama zao ama huduma zao kwa ajili ya mtazamo mbaya. Kuna watu wanaishi maisha ya shida, maisha ya dhiki kwa sababu ya vile wanavyojiona. Lazima ujione ukiwa mtu amebarikiwa. Wewe na wewe murume utaishi kuwa umelaaniwa. Haleluya! Lakini ukijiona umebarikiwa, wewe ni mbarikiwa, na hakuna laana, hakuna silaha iliyoinuliwa kinyume chako itakayofaulu katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako kuwa na mtazamo mzuri. Point number 2, how to deal with crisis in our lives. Set your priorities right. Hallelujah. Set your priorities right. Mpatie Mungu kipaumbele. Muweke Mungu katika mambo yote unayofanya. Wacha kufanya Mungu akuja wa pili. Maana ni roho. Unajua kuna watu wanafanyaga Mungu kuja namba 2. Haleluya. Lakini Mungu anafaa kuwa namba 1 katika maisha yako. Huyu mama alipogundua ama aliposisitizwa na mtumishi wa Mungu, Yatakufuata. Praise the name of the Lord. Mama akamweka Mungu mbele na akafanya jinsi mtumishi wa Mungu aliyesimamia Mungu alivyomwambia, na yeye akafuatwa na faida. Biblia inasema chombo cha unga hakikuisha unga, chupa ya mafuta haikukosa mafuta. Kwa nini? Aliweka Mungu mbele. Weka Mungu mbele katika mambo yako. Tigaga kwira Ngai, Ngai amba ũhurũke hau. Bwana asifiwe. Hata ukipatwa na vita unamwambia Mungu, kwanza kaa hapo nipambane na huyu na nguvu ya ukali na managu. Praise the name of the Lord. Utashindwa. Haleluya. Utashindwa. Yesu Yehoshafati wakati vita iliinuka, yeye alijua mimi nitamweka Mungu mbele. Hata kama nina silaha za vita, hata kama nina watu wakubwa wa vita, nitamweka Mungu mbele. Wakati aliinukiwa na adui, Biblia inasema ya kwamba alitangaza maombi, akatangaza maombi, watu wakafunga, na katikati ya hao waliofunga Mungu akanena kupitia mmoja wao, akasema kumwambia Yehoshafati ya kwamba usiogope, maana vita sio vyako, vita ni vyangu. Praise the name of the Lord. Ukimuweka Mungu mbele, mpendwa, hautashindwa, mpendwa, hautaangamia. Haleluya! Wataona kana kwamba unaenda kuisha, lakini hawajui una Mungu anayekushika mkono, anayekutetea, utashinda katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Oh, haleluya! Lazima umweke Mungu mbele. Haleluya. Mwimbaji aliimba akasema, matigire matuthika magĩciria nĩ twathira matioĩ twĩ mbegũ. Haleluya. Hawakujua sisi ni mbegu. Tulipozikwa tukanusa harufu ya mchanga, tukachipuka, kwa sababu tulizikwa tukiwa na Mungu. Praise the name of the Lord. Ona wagerera mbara, hata ukipitia vita, muweke Mungu mbele. Hata ukiwekwa kando na wapendwa, muweke Mungu mbele. Hata vita ikiwa kubwa, jua mimi nina Mungu, sitamalizika. Nitaendelea kutawala, nitaendelea kutawala, nitaendelea kuenea katika jina la Yesu. Leta. Jambo la tatu ambayo itatusaidia ni obedience. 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 Lazima tutii neno la Mungu. The key to our miracles and breakthrough imefichwa katika hali ya kutii. Lazima utii. Mama alitii. Hata kama alikuwa na shida, alitii neno la Mungu. Akatii na akawa na uhakikisho ya kwamba baada ya kutii kuna faida zitakazo kufuata. Bwana asifiwe. Mara mingi tunazuia baraka zetu kwa kutotii. Lazima utii kama mtu wa Mungu. Lazima utii. Neno la Mungu linasema ufanye nini? Na hapa ndipo watu wengi wanapoteza nguvu zao kwa kutotii. Tii neno la Mungu.
Huyo mwingine, jifunze kutii. Haleluya. Jifunze kutii. Mtu kama Naaman katika ukubwa wake, katika ukuu wake alitii alivyoambiwa na mtumishi wa Mungu. Maana aliambiwa ili upone ukoma lazima utumbukie kwa mto mara ngapi? Mara 7. Na sio mto mwenye wewe unataka, ni yule mimi mtumishi wa Mungu nitakuelekeza. Kwa hivyo akaambiwa enda mto Yordani ukajitumbukize mara 7 na hapo utapona. Haleluya. Hakuangalia ukubwa wake. Mungu haangalii ukubwa wako. Hata ukiwa mkubwa, ukiwa na cheo, you have to obey. Lazima utii kama mtu wa Mungu. Na Naamani akaenda kwa mto, kajiweka mara ya kwanza, ya pili hadi ya 7. Alipotoka alikuwa mwili wake umebadilika ukawa kama wa mtoto. Jina la Bwana lisifiwe. Mwathani arogocwo. Ngai ama Mungu anatakanga mtu anayetii. Anayetii. Akisema lete hiki, anataka kukupatia kingine kizuri kuliko hicho wewe unaona. Leta irogocwo. Naamani akatii. Hata kama alikuwa na upinzani, alikuwa na kataa, alikuwa na kung'eng'ana, lakini alitii. Lazima utii neno la Mungu. Lazima utii maneno ya watumishi wa Mungu ambaye ameweka juu yako, maana wanasimamia makusudi ya Mungu. Leta irogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akatii, na yeye hakupungukiwa. Hakupungukiwa. Aliendelea kufurahia baraka na utele wa baraka za Mungu. Kutii kuna kufanya mkuu. Watu wote ambao Mungu ameinua ama ambao tunajifunza nao katika Biblia ni kutii, walitii. Ukiangalia kama baba wetu wa imani aliambiwa na Mungu, toka kwenye nchi yako uende hadi mahali nitakupeleka. Yeye alitii. Haleluya. Na siku ya leo tunasoma na tunakuwa inspired na mambo ambayo Mungu alitenda kupitia yeye. Haleluya. So ukitii unakuwa mkuu, sio kimwili tu, hata spiritually. When you obey, you become a spiritual child. Unakuwa mkuu kwenye kiroho. Bwana asifiwe. Wewe hautatishwa, hautaogopa, maana mradi tu unafanya jinsi Mungu anavyosema, hauwezi ukashindwa. Praise the name of the Lord. Jambo lingine ambayo itatusaidia kukabiliana na matatizo ni kwamba lazima we must put our trust unto God. Tuweke tumaini letu kwa Mungu. Tumaini lako liwe kwa Mungu. Matatizo yakija, wewe unaweka tumaini lako kwa nani? Haleluya. Wewe unaweka tumaini lako kwa nani? Wakati wa matatizo, hata huo wakati ndio unajua marafiki wa kweli. Unapigia mtu simu ukiwa na tatizo, anakuambia ona niĩ ndĩna thĩna ĩ na ndirathĩnia andũ. Jishughulishe. Bwana asifiwe. Wakati huo ukiwa na hiyo matatizo, tumaini lako liko kwa nani?
Mungu. Rĩrĩa gwathũka rĩ, ũroraga kũ? Rĩrĩa waikarwo haraihu rĩ, wewe unatazama wapi? Mtazamie Mungu. Hallelujah. He is the present help in the times of trouble. Hallelujah. Yeye ni msaada wa karibu wakati wa dhiki, wakati wa shida. Mtazame yeye. Hallelujah. Kiona mtumishi wa Mungu Elisha, Biblia inasema ya kwamba wakiwa na mtumishi wake Gehazi mahali walikuwa, Biblia inasema ya kwamba wakati Gehazi waliamka asubuhi akaenda kutoka, alikuta wamezingirwa na adui wakiwa na silaha, na akakimbia kwa mtumishi wake ama kwa mtu wa Mungu Elisha, akamwambia, mkubwa wangu, wamejaa hapa nje. Haleluya. Sasa sisi tumemalizika. Sasa sisi tumekwisha. Lakini Elisha tumaini lake lilikuwa kwa Mungu. Yeye hakuona kushindwa. Na hapa alichofanya ni kumwombea Elisha, Gehazi, ili macho yake ifunguliwe aweze kuona jeshi kuu ya kutoka mbinguni ikiwa upande wao. Bwana asifiwe. Wakati unaweka tumaini lako kwa Mungu, Bwana asifiwe, unaanza kuona hata jeshi la kimbingu likiwa upande wako. Unaanza kuona malaika wa ulinzi wakiwa juu yako. Na kwa hivyo Gehazi macho yake yakafunguka na akaweza kuwa na tumaini kwa Mungu. Lazima kama mtu wa Mungu kuwa na tumaini kwa Mungu. We hokage Ngai. Taabu zikija unaangalia wapi? Kuna hadithi moja ya mama mmoja ambaye aliweka tumaini lake kwa mtoto wake mmoja. Yule mtoto alisoma akagraduate na akaenda na akabarikiwa sana. Alipobarikiwa akakumbuka nyumbani, akaja na akajenga nyumba, akamjengea mama yake nyumba. Wakati alimjengea nyumba, kijana akamwambia mama yake, na huu sio mwisho, hata gari nitakununulia ili uanze kujibeba. Yule mama akafurahi sana. Na sisemi ni vibaya watoto kuangalia wazazi, watoto tuangalie wazazi kwa bidii, lakini sisi wazazi tumaini letu lisiwe ni kwa watoto. Maana ukimwamini ama ukiweka tumaini lako kwa mtu, unaweka huyo mtu kwenye hatari. Sio wewe tu uko kwenye hatari, hata hicho umeweka tumaini lako kwake unakiweka kwa hatari. Iwe ni mtu, iwe ni ng'ombe, iwe ni nini, unakiweka kwa hatari. Yule mama hakujua anaweka mtoto wake kwa hatari, na akaenda katika kijiji akijigamba akisema, oh, nimuona guthomithio ũrĩa gwĩ kwega, naona kusomesha vile ni kuzuri, eh? Isipokuwa nilisomesha hata hangenijengea, hangeninunulia gari, na aliniambia ataniletea gari. Akajigamba, akiendia nguo ya kwendia elda, akasefia kabisa. Yule mama matumaini yake yote yakaonekana yako kwenye mtoto wake. Huyu tu, wale wengine wakikuja, huyo hawa wanapewa githeri. Huyu akikuja, hata kuku kama imelalia inachukuliwa, anachinjiwa.
Asifiwe. Anachinjiwa kwa sababu aliweka tumaini lake kwake sana. But unfortunately, yule mtoto alinunua gari. And on his way kukuja nyumbani kuletea mama gari, kwa bahati mbaya akapata ajali. Na ile ajali haikuwa ajali ya kumbakisha, ikammaliza akafa. Ile gari haikutambulikana. Jina la Bwana lisifiwe. Ile gari haikutambulika, haikutambulikana, na yule mtoto akamalizika. So lazima kama mtu wa Mungu, weka tumaini lako kwa Mungu. Wacha kuweka tumaini lako kwa mali. Mali ikiisha utabaki na Mungu. Ng'ombe zikiisha utabaki na Mungu. Marafiki wakiisha, wakienda, utabaki na nani? Na Mungu, katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Inamisha uso wako, mwambie Bwana, naomba unisaidie. Nisaidie kukutegemea. Nisaidie kukuamini. Nisaidie kukuweka wewe kuwa number one katika maisha yangu. Nisaidie kuwa na mtazamo mzuri katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana, nioshe, niwe na mtazamo mzuri. Nikiwa mbarikiwa, nione nikiwa mtu mkubwa, nione nikitawala katika jina la Yesu. Bwana ni asante, pokea sifa, pokea heshima, maana wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu. Tunakuabudu, tunakuinua. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakuinua. Asante kwa neno lako ambalo umetunenea leo, ambalo limebeba uzima. Tusaidie Bwana kuwa na mtazamo mzuri. Tusaidie kujiona jinsi neno lako linavyosema. Tusaidie Bwana kuset our priorities. Tukuweke wewe kuwa mstari wa kwanza katika mambo yetu yote. Tusaidie kukutegemea na kuweka tumaini letu kwako. Tusaidie Bwana kuwa hata na utiifu katika jina la Yesu, ili tuweze kufurahia baraka na ushindi wako katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu tunaomba. Kama uko hapo, ungependa kuokoka, ningependa urudie ombi hili nyuma yangu katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nakiri kwamba mimi ni mwenye dhambi. Naomba uniokoe na unipokee kama mwana wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeamini na kuokoka. Amen. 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 So God bless you. Neema ya Bwana iwe pamoja nasi tunapoendelea.